Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZARI Boss Lady kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza kuposti video mbalimbali zikimuonesha akiwa yeye pamoja na jamaa yake Shakib, na inavyoonekana ni kwamba wana furaha kweli kweli, licha maneno mengi sana kuzungumziwa, lakini ndo hivyo, wao wana furaha, wana raha, maisha yanaendelea, hawajali kabisa watu wanasema nini. Na ZARI Boss Lady ameshawajibu kwamba bwana yeye na huyo jamaa yake wamepishana miaka 10 tu. Unaona bwana, wamepishana miaka 10, yani ZARI the Boss Lady kamzidi Shakib miaka 10. Unaona bwana kwamba yeye ana miaka 42 lakini Shakibu manake atakuwa na miaka 32. Yani manake Shakibu analingana na Diamond Platnumz umri, kwa sababu Diamond pia ana miaka 32, ZARI Boss Lady alikuwa na miaka 42. Kwa manake ZARI Boss Lady ametafuta mtu pia ambaye anamzidi miaka 10. Kupitia akaunti ya Instagram ya ZARI Boss Lady akaweza kuposti video ambazo zinamuonesha akiwa na huyo Shakibu katika huko Uganda, wakiwa wanaona klabu hapa na nini, wanaenjoy, wanacheza, wanafurahi. Nadhani tuangalie hapo, alafu pia tutajikumbushia kitu gani ambacho ZARI Boss Lady aliweza kukijibu kuhusiana na wale watu ambao wanasema oh, Shakibu ni mtoto mdogo, Shakibu bwana ana umri mdogo, Shakibu sijui ni nini. Tutajikumbushia, alafu tutaona pia Juma Lokole amesema nini na comment za waja pia walisema nini.
Nyanga. Naye ng'abasajja bakulu bwe baagala obwana obw'ekumi n'etaano temwogera. Eh? Abasajja abakulu beeteeka ku bwana obuto bw'emyaka 15 temwogera. So you cannot tell me 42 ne 30. Honestly, Shakib si mwana muto. He's 30. He just yeah. Nze sikirabamu buzibu, but when it comes to women, ne mwogera nnyo nnyo neefuuka ensonga. Abasajja nga bongo temuboogerako. This society erina double standards. And for me, honestly speaking, he's not a child. He's not a child. He's been above 18 long time ago. So, sikirabamu nsonga. Yeah, I've met his parents. He took me to literally meet his parents, and they were so nice. And I don't see any one time so bazadde be bagamba nti oba ki oba nja bazaala. Naye not because of public pressure. Nyanga.
Unaona bwana, kwa anasema amechukuliwa tayari kupelekwa kwa wazazi wa Huyu mwamba na wazazi wamebariki penzi kabisa, na yeye bwana huyu mwamba ameshapita miaka 18 zamani sana, yuko above nadhani yuko above miaka 30. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba hapa naona Juma Lokole naye pia akaweka neno, anasema ZARI wangu kumbe alikuwa na shemeji yetu miaka 10 iliyopita jamani. Anasema au basi wacheni nikagugu kwanza ili niweze kujua vizuri, kwa sababu kwamba Juma na kizungu wapi na wapi, lakini akiolewa huyu ni iteni mbwa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba, anasema kwamba usituchonganishe na Wamatii. Wamejibiwa Waganda, huoni anaongea kiruga chao. So sisi wabongo haituhusu hiyo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba amesema amepishana naye miaka 10, yeye ana miaka 30 na Zari Boss Lady ana miaka 42. Na kwa nini wazee wakiwa na tubinti tudogo waga hamsemi? Anasema kwamba mpaka pale anapokuja kuwa mama akiwa na mtoto mdogo, akiwa na kijana mdogo, hapo ndipo mnaongea sana. Anasema jamii zetu hizi zina ubaguzi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba you speak Luganda. Akaja akasema yes I speak. Kwa sababu kwamba amesema akamzidi miaka 10. Akaja akasema kwamba wamama mlozaa watoto wa kiume muwaombee sana, maana usipomkuta kwa Zari Boss Lady utamkuta kwa shoga yake. Anasema kwamba utamkuta kwa shoga yako, na siku hizi mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio huyo. Eti mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Hakuna mtoto wa mwenzio ni mtoto wangu. Akaja akasema siboro mkute huko utajua ni rijali. Kwa sababu kwamba siboro mkute kwa Zari Boss Lady kuna hela. Je, ukimkuta buza kaenda kutolewa kafara utafanyaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba guys hajasema wako pamoja miaka 10 iliyopita, bali amesema amemzidi miaka 10. Anasema kwamba na wala sio shida kwa sababu Shakibu sio mtoto mdogo na ashapelekwa kutambulishwa nyumbani kwao na ameongea Kiganda na English. Anasema thank God for understanding and speaking 7 languages. Hapa Juma alikuwa ashaunganisha ya kwake. Yakaja akasema kwamba uelewi Kiganda bwana, amesema amepishana naye miaka 10, not wamejuana miaka 10. Kwa sababu kwamba sisi Wahaya ni majirani zetu sana. Tunaelewa sana kuhusiana na kitu gani ambacho kakizungumza Zari the Boss Lady. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ZARI, unakuwa na furaha kabisa kudeti na mtu ambaye analingana na mtoto wako. Anasema mwanamke unamzidi miaka 10 kijana, alafu mnakuwa pamoja. Yakaja akasema if yes hakuna problem. Anasema basi endeleeni na maisha yenu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari Boss Lady naye kashasikia Diamond Platnumz yako na mahusiano na Zuchu, naye huyo kaenda kutafuta kijitoto chake cha kukimudu, ila atafika mbinguni akiwa amechoka sana huyo. Kwa sababu kwamba tueleweshe kidogo ZARI mvulana, tueleweshane kidogo. ZARI ni mvulana, mbona hamuongeleagi wale wa baba wakubwa wanaopenda watoto wa miaka 15? Hauwezi kuniambia miaka 42 na miaka 30 eti ni mtoto. Inamaanisha sio mtoto mdogo. Sijaona tatizo liko wapi, ila hiki ikitokea kwa mwanamke mnaongea sana. Anasema na mstop bwana jamani. Anasema Kiswahili pia siko poa sana, grammatiki. Ila nimeongea kwa hasira sana, okay, na imeniumiza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.